Ambao wanapinga mambo ya kiroho alafu wako humo ndani ni watu hatari. Yaani mtu anapinga wokovu alafu yumo kanisani anasifu. Yaani ni kama vile mtu anasema mimi nguruwe sili na kunywa supu yake. Sasa kama nyama ya nguruwe huli, unakunywa supu yake, wewe si ndo mulaji kabisa? Kwa sababu wewe ndio unakula vitamini vyote. Sasa wako watu hawataki wokovu, ila wanataka nyimbo za wokovu. Wanataka supu yake. Ndio hao wanaimba, mwambie jirani yako ya kwamba nimeokoka. Tumwambie nani? Kwamba umefanya nini? Nimeokoka. Umeokoka sasa? Hapana, bado, bado. Sasa mbona unasema unaimba pambio, mwambie jirani yako ya kwamba ni hai pambio tu tunaimbaga kanisani. Sasa kama haikuhusu unaimba ya nini? Wewe umekataa nguruwe, tuachie na supu. Mbona unatujazia kiwingu kwenye foreni ya supu? Wenzako tunaokula nyama tunakosa supu, wakati wewe umekaa foreni nyama huli unataka supu. Yaani mambo ya wokovu hutaki, lakini nyimbo za wokovu unaziimba kila siku. Akaja Yesu kuniokoa, na, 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 na. Hebu wale waliokwenda shule la kwanza mpaka la saba, punga mkono. Ulikuwa na mwalimu wa Kiswahili? Alikufundisha mambo ya nyakati, uliopita, uliopo na ujao. Mliokwenda sekondari mpaka vyuo, mlikuwa na masomo ya Kiingereza? Mlijifunza mambo ya tense, kwamba kuna past, kuna present, kuna future. Sasa unaposema akaja Yesu, kipindi gani? Maana yake kilicho kuniokoa. Maana yake kipindi kilichofanya. Unafika kwenye korasi, sikilizeni furaha yangu, maana tayari umeshafanya nini? Sasa wewe hujaokoka unasema akajaye. Unaimbaje past wakati present bado? Yaani wewe kwenye hizo nyimbo usiseme aka, useme atakuja Yesu kunio, maana bado. Unasema nalipotea, kipindi gani? Kilichopita. Akaja Yesu kunio, kipindi kilicho. Sasa unaimbaje past wakati present bado? Usiseme nalisema nimepotea kwenye michepuko, nimepotea kwenye viroba, atakuja Yesu kuniokoa. Maana we bado hujaokolewa. Usiimbe nyimbo za wenye nazo. Wenye nazo waachie wenye nazo. Wako wenye hizo nyimbo hata kutusumbua.